Ninaumwa ndugu yangu.
Imekuwaje?
Ni kama jana nilikunywa bia mbovu. Kama jana nilikunywa bia mbovu, sasa
Si mnaambia kuna ugonjwa ukiumwa unaambiwa unywe bia mbovu au?
hiyo ni kama hujapata choo.
Sasa
Walevi, Oscar. Oscar kila kitu ukikatwa na wembe kuna pombe kikumwagia ndio inakata damu.
inakata damu.
Ukiwa hauna choo unaambiwa kunywa bia mbovu.
Ndo wewe sasa.
Ukiwa unaenda chooni sana unaambiwa kuna piga shoti gani sio mbili za pombe gani.
Yaani walevi kila tatizo linatibiwa na pombe.
Linatibiwa na pombe.
Yaani ukisikia mafua mpe shoti huyo.
Piga shoti, kuna gin fulani hivi.
Kuna tumbo hivi inaonekana naendesha, piga nani, kuna moja ipige kavu yani.
Piga kavu chop.
Hiyo nasikia sikia hapa koo yani kama sasa hiyo ukiipiga yani usipige ishuke yani.
Piga ishuke. Ukiwa hauendi au haupati choo, wanatafuta bia mbovu.
Jamani. Nani piga hivi nani, kuna nani moja ukiwekewa hivi ukipiga ile jamani, haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani kila ugonjwa ukatibiwa na pombe.
Wanatafuta bia mbovu. Bia ile expire ukiipiga ukatibiwa na pombe.
Tufike sehemu walevi muwe na heshima.
Eti kuna mlevi mmoja alisema hivi kuna mtu anaugua malaria. Ukiwa unapiga kali hizi hakuna malaria. Hivi kweli nakwambia ni kujiendekeza tu malaria. Ni kujiendekeza, ukipiga kali hauna malaria. Ushaona mimi naugua malaria. Lakini kuna muda unawaza ni mbu gani ataenda kunywa pombe na ni damu ya yule bana.
Anadanganya tu watu.
Maana yule bana ni damu ishakuwa ni pombe tu.
Sikiliza, unapata malaria vizuri sana, vizuri
Na unaenda na maji.
Unapata eh.
mno.
Mimi sijui bana, walevi bana. Mimi najua pombe nimeacha kipindi.
Naam.
Jamani, si umesema umekunywa
Unasema?
Abe.
pombe mbovu jana?
Inanipeleka sawa.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.